Kwingineko, spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi amerejea kwa mara ya pili na kuendesha shughuli rasmi kwenye bunge la kaunti hiyo. Hata hivyo, palizuka kizaazaa mapema hii leo baina ya upande ambao unaomuunga mkono Elachi na ule ambao unaopinga kurejea kwake.
Baadhi ya wawakilishi wadi Nairobi wakivuruga wenzao kwenye vuta ni kuvute kuhusu kurejea au kutimuliwa kwa Spika Beatrice Elachi. Kundi hili likidai kuegemea chama cha Jubilee likiwa na wanachodai kuwa agizo la mahakama kumzuia Elachi kuhudumu.
Honorable Beatrice Elachi has been served a court order barring her from conducting the business of the county assembly.
She has no option but respect the court orders because the court orders are clear. And she's already been served with the court orders.
Hata kabla wamalize hotuba, kundi jingine liliwafurusha. Awali kundi jingine lilieleza kumuunga mkono Elachi ambaye alitimuliwa Septemba 2018, mvutano ukishuhudiwa kati ya Elachi na Abdi Guyo, kiongozi wa wengi.
Sisi tunaambia hata Madam Elachi, mambo ya impeachment hiyo tulizika kwa kaburi la Sabao.
21 members purporting to have an impeachment motion, that is an impossibility. It is not possible to impeach a speaker with 21 members.
I'm a witness. I was practically forced to sign against Elachi. We voted Elachi out by 98%, but it was all under intimidation.
Saa 8 Elachi alifika bunge la kaunti kuendesha shughuli akitatizwa na mayowe. Hata hivyo, baada ya muda wawakilishi wadi wa kundi hasimu waliamua kujiondoa kwenye kikao hicho. Elachi ameponea majaribio matatu sasa ya kumtimua, mwingilio wa mahakama na maridhiano ya kisiasa yakimwokoa. Adhuhuri ya leo ameongoza kikao, lakini haijulikani iwapo waliosaka kumwondoa wametulia tu wajipange upya au wamelemewa na idadi.